Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili
Kwa kila mmoja wetu kwa kupitia mkusanyiko huu. Basi naomba tuiombee nchi yetu ya Zanzibar katika kipindi hicho kuanzia hapa leo Ramadhani hii. Tuombe dua Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, atuondoshee fitna, atuondoshee balaa, atuondoshee mitikisiko ya uchaguzi unaokuja, kwa sababu Pemba ni yetu, kisiwa hichi ni chetu, viongozi ni wetu, na sote hapa tuko katika mashirikiano ya Kiislamu. Tuombe dua nchi yetu, tufanye uchaguzi kwa amani, kwa kupendana, kwa utulivu na kuhakikisha kwamba jamani, uchaguzi usitugawanyishe. Sote tu kitu kimoja. Yule ni ubilisi. Ukipita bilisi, mie simziki huyu, mie simziki huyu, huyu ni huyu, huyu ni huyu. Mungu haridhii. Atakwenda kutuhukumu kesho akhera kwa jambo la kipumbavu kabisa ambalo ukimlani bilisi unaweza kutenda vizuri. Kwa hiyo jamani, kupitia Ramadhani hii, mashehe wangu, mahajati wangu, tukae tukiomba dua Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika uchaguzi huu, nchi hii iende kwa amani, tuwe na utulivu wa moyo, tuwe na utulivu wa kila kitu chetu katika dunia yetu. Kwa maana hiyo pia nimalizie kuwashukuru wasomaji 17 ambao wametusomea Qur'ani leo kwa mashindano haya, na niwaambie kwamba nyote ni washindi, nyote ni washindi, kwa sababu si jambo la rahisi kuhifadhi juzuu 30 kwenda kukaa mbele pale ukazisoma. Ukiacha hawa waliosoma, nani wengine anaweza? Kwa maana hiyo sote tuwape moyo washindi wetu wote wameshinda. Kwa maana hiyo hapana hata mmoja aliyoshindwa, nyote mmeshinda. Kwa maana hiyo mimi niseme tu kwamba naomba nifikie hapo, na inshallah Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi kwa kila jambo letu, atujalie heri ya Ramadhani hii na Ramadhani zinazokuja. Mwenyezi Mungu atuepushie kila la shari, atuondoshee kila la shari, ya Rabbi atupe heri zake Ramadhani hii na Ramadhani zinazofuata. Awalaze pahali pema marehemu wetu wa kike na kiume, kwa kila mja Islamu. Mwenyezi Mungu afanyie wepesi, amlaze mahali pema peponi. Kwa hayo.
kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.